Msichana wa miaka 10 sasa anauguza uchungu na majeraha na maambukizi ya ugonjwa ambao usioeleweka kutokana na kubakwa na barobaro anayeaminika kuwa mwendesha bodaboda mtaa wa Manyata huko Kisumu. Taarifa zinatuarifu kuwa pia polisi hadi sasa wameshindwa kumtia mbaroni mshukiwa huyo licha ya kuwa na taarifa. Hii hapa taarifa kamili.
Masaibu ambayo hakutarajia ya mkumbe wakati huu muhimu kwake akiwa kwenye umri wa kuvunja ungo. Na umri wake wa miaka 10 pekee alijipata mtegoni mwa mwendeshaji bodaboda kwenye kitongoji cha Kona Mbaya karibu na mji wa Kisumu, pale alipohadaiwa kwa shilingi 200 alizoelezwa ni matumizi yake. Na kutokana na hali ya ulofa katika familia yao, alipokea pesa hizo asijue kuwa jamaa huyo alikuwa akimfumba macho ili kumnajisi, na juhudi zao za kumtia nguvuni mshukiwa huyo zikagonga mwamba.
Vile alikuwa hapa nyuma. Sasa nasema huyo baba ya huyo mtoto hakuna kenye anaweza nifanyia. Nilishampiga nikamng'oa meno, hakuna kenye atafanya. Tena nikarudi kwa polisi. Wakatoa gari mpaka huko district. Wakaenda kumtafuta. Ameona hao mapolisi akakimbia, akatoroka na watu wakumwona. Akakimbia mpaka leo hii hajaonekana, amepotea.
Kwa sasa binti huyu amesononeka kutokana na maumivu ya kubakwa na vidonda mwilini visivyoeleweka, ikikisiwa huenda vimetokana na maambukizi ya ugonjwa wa zinaa. Ni visa vinavyoongezeka mjini Kisumu na viungani mwake kila kuchao, na kuwabidi akina mama kukaa ange kuwalinda binti zao, huku wabakaji wakiwa na dhana potovu kuwa wasichana ambao hawajavunja ungo na mabikra ni dawa ya magonjwa yao.
Tunaogopa kutuma mtoto kwa duka, kwa ajili ukituma mtoto hata kwa duka unaweza sikia mtoto mwingine ameshikwa huko. Sasa unajua tunaogopa.
Na unaona kama watu wenye wako na ugonjwa, saa zingine ashapata ugonjwa, anaona akienda na mtoto, anafikiria akienda na mtoto mdogo mchanga, anafikiria hiyo ugonjwa itaisha kwake, na sio hivyo.
Visa kama hivi mjini Kisumu na viungani mwake hukosa kuripotiwa kutokana na baadhi yao kutoelewa sheria, huku wengine wakikwepa mchakato mrefu wa kupata haki na hivyo kuwapa uhuru watenda maovu kuzidi kuendeleza maovu yao.